Hali ya kata ya Maporomoko ilikuwa ni hali mbaya, na ndio maana wananchi wameamua kufanya hivyo ili kwa usalama kwa watoto wetu. Mapagala haya ambayo tumeyabomoa kwa leo hii yalikuwa yanasababisha wale watu wa namna hiyo kuweza kuwashika watoto na kuweza kuja kwenye mapagala kuweza kufanya mambo yao wanayoyataka wao. Njia nyingine ya kuweza kuwalinda watoto ni sisi wenyewe wazazi kuwa waangalifu kuwalinda watoto wetu, na zaidi zaidi kwamba lazima tuwe na kitendea kazi kama filimbi.
Mapaka mengi mno asumbua mno, kwanza tubomoe ili angalau tuokoe angalau baadhi. Serikali ishirikiane na wananchi kufanya mambo haya.
Hali kama hii ni tatizo, inaumiza, inafedhesha. Kwa hiyo tuwe walinzi wa mtaa wetu, sisi wenyewe tuwe walinzi wa mtaa huu. Wakina mama, vijana wetu hao tuliowazaa hawa, wawe walinzi wa wale wengine hatuwajui, huenda ni mwenyeji, si hatujui. Lakini kama siku itapatikana tu, ataonekana siku ya mwisho. Nani? Atajulikana. Sisi tuendelee kuomba Mungu, na Mungu yupo, na Mungu anajibu kwa wakati wake.
Mara ya mwisho ni jana kufanyika hilo tukio. Tulisikia mtoto analia, mimi nilikuwa ndani, nilikuwa namuogesha mwanangu. Nikasikia, nilikuwa nimekaa pale uwanjani, nikasikia kama kule nyuma kwetu kuna chocho. Nikasikia kama mtoto analia, mtoto wa kike, afu kama anazibwa na mdomo. Ndio nikamuita jirani yangu, nikamuita sasa kwa sauti, nikamuita we mama JK, mama JK, unasikia mtoto analia huko nje? Utakuta ndio hao walawiti wanaosemaga wapo huko kichochoroni. Tukatoka pale, kumbe yule mlawiti ameshasikia sauti, ameshasikia sauti zetu ninavyomuita yule jirani. Tunavyofungua na geti tukakuta tayari tumezunguka nyuma, tukakuta huyo mlawiti hayupo. Kumbe ameshamchukua yule mtoto ndo anampeleka pagalani. Si huko kwenye kuangalia chochoro huko chochoroni zote huko kupita pita kwenye chocho tuangalie kama huyo mlawiti yupo. Tunarudi ndo tunakuta watu wamejaa, tunaenda kuuliza wanasema ndio hivyo mtoto huyo hapa mwenye alitaka kulawitiwa. Kwa hiyo ndo saizi tumeenda kuvunja hilo pagara, tumeziba hiyo chocho ambayo ilikuwa ipitiki ya nyuma kwetu kwa ajili ya usalama wa watoto. Kwa hili swala, yani ni swala ambalo linatuumiza sana, yani ni swala ambalo limetunyima amani. Tumeleta walinzi wa Masai, lakini bado inabidi tuendelee kuongezewa ulinzi, na sisi wazazi inabidi ukisikia sauti yoyote au mtoto yoyote ameshikwa mkono, inabidi wote tufanye ushirikiano, wote tushirikiane pamoja na serikali, maana serikali haiwezi peke yake. Hata hao walinzi tulivyowaleta bado wenyewe peke yao hawawezi, inabidi tushirikiane wazazi pamoja na hao walinzi na serikali pia itusaidie.
Kwa sasa sio nzuri mtaani kwa sababu matukio hayaishi. Yaani kila kunapokucha jambo jipya linajitokeza. Na hawajachagua jinsia, sio wa kike, sio wa kiume. Yaani wenyewe wanapita na yeyote. Kwa hiyo si kama wazazi tumeona solution, watoto kama una fence inabidi ufunge geti kwa nje. Unawapikia chakula ambacho watashinda nacho humu wachezage nacho. Huwezi ukawaachia uhuru kwa sababu ya matukio yanayoendelea. Mimi nahisi na ushirikina upo kwa sababu unakuta kuna tukio amefanya, ameondoka, ndio watu wanaanza kuhadisiana kwamba nilimuona, nilimuona, ila wakati yupo hawajafanya jambo lolote. Kwa hiyo yani hapo kinachohitajika sana na maombi sana. Langu kwa wazazi, tuwe makini. Kumlinda mtoto ni kazi ngumu sana, ila tujitahidi na sisi kwa nafasi zetu tupambane. Tusiwaachie sana uhuru kwa sababu ya haya yanayoendelea. Mlinde mtoto wako kama hivyo wengine wamechukua hatua, anapoenda shuleni anampeleka, anavyorudi anaenda kumchukua.
Inatuogopesha maanake yani sasa hivi hatuna amani yani. Yani uwezi yani hata kama mtoto yani hata akitoka tu hapo nje yani unaanza kuwaza, je, mlawiti akipita? Yani hatuna amani yani hata kidogo yani.
Tuendelee kuwa na umoja hivi hivi. Tukiona sehemu nyingine kuna pagala, Tushirikiane kulibomoa kama hivi vitu vilivyobomoa hili. Wakina mama ni wasi mnaoshinda manyumbani. Ukiona mtu ameshika mtoto, hebu jaribu kumshika yule mtoto na kuanza kumhoji maswali, unaenda wapi? Kwa sababu wale watoto wanabumbazwa. Kwa hiyo ukimwona mtoto wa mwenzio ameshikwa na mkono na mtu mbaya umfahamu, naomba ushirikiano. Hebu ita watu, ita mwizi ili watu watusaidie kumkamata, tushirikiane ili wakina mama. Sasa hivi yule mtu amezagaa mno. Jana tu nasikia alitaka kushika mtoto kwenye chocho moja hapa. Jana alitaka kushika mtoto kwenye pagala hili hapa. Juzi alitaka kushika mtoto mmoja hapa. Kwa hiyo huyo mtu amezagaa. Mimi nadhani siku zimefika 35, bado tu kutimia 40. Kuna siku tutamkamata, ila tukiwa kwa umoja. Tusipokuwa na umoja hatuwezi kumshika. Naomba tuwe wamoja. Mama, ukiona mtoto ameshikwa, muulize, we mtoto huyu ni baba yako? Wewe unaitwa nani? Anataja jina lake na ukoo wake. We babu unaitwa nani? Lakini mkisema tu kwamba nilimuona alimshika mtoto akaelekea hivi, ndio maana watoto wetu wanabakwa. Naomba tushirikiane wakina mama, naomba ushirikiano wa kina baba ili tutokomeze hili jambo. Limetutesa kwa muda mrefu, watoto wetu wanalawitiwa, wanaharibu kisaikolojia. Kwa kweli naomba ushirikiano. Sasa hivi dunia imeharibika. Sasa hivi zimebaki sasa chocho. Kwenye chocho humo ambao unaona sehemu yako kuna chocho, hebu piga hata mabanzi, piga mabati ili mtu asiingie sehemu ile. Kuna chocho moja hapa ambayo alitaka kulawitiwa mtoto jana, lakini nasikia leo wamepiga mabati. Kwa hiyo tuangalie hata sehemu zingine zenye chocho yenye uficho, pigeni mabati watu wasikitishe eneo hilo. Ukiona jambo hata mwenyewe, hata mama nyumbani, ukiona jambo na filimbi, piga filimbi. Jamani, tuokoeni huku. Watu wakisikia filimbi watakimbia, watakuja kwenye eneo la tukio. Naomba kuna mtu umemsikia, hebu niambie ni mimi. Kama wewe unaogopa kumsema mwenyekiti, mimi namuhisi fulani, mimi nitashughulika naye huyo, msiogope. Kama hivyo wanasema sasa tu watu ni mwenyeji, ni mwenyeji, ni mwenyeji. Haya, huyo mwenyeji simumtaje ili tunyoke nayo mwenyeji. Mwenyeji anaharibu watoto, nyewe mnasema mwenyeji anaharibu watoto, mnasema mwenyeji. Huyo mwenyeji leteni jina. Sitakutaja kwamba wewe ndio umeniambia. Mimi nitanyoka moja moja kwa moja kwenye vyombo vya habari, jamani, tumemuhisi fulani, hebu achukuliwe akahojiwe huko.
Tunajibidisha kadri ya uwezo wetu kwa kuwafundisha wananchi namna bora ya namna ya kuwalinda watoto. Tunawaelimisha kuwa ulinzi wa kwanza wa mtoto ni wa mzazi mwenyewe pamoja na jamii kwa ujumla. Kisha hii elimu inawafikia watu wengi. Tumeita makundi mbalimbali. Tumeita wazee, tumeita wachungaji, tukafikia hatua mpaka kumwalika chifu wa hii kanda ya Unyamwanga ili angalau wakemee haya maswala yasiendelee kujirudia. Hili tukio bwana, inaonekana kama ni huwa wanapenda sana kuingilia kinyume na maumbile. Kwa walioathirika sana ni watoto wa kiume ambao wamefika watoto 4 na wa kike watoto 2.
Anategea mitaa ambayo tunakuwepo, yeye haonekani kwenye hiyo mitaa. Maana yake anakwenda kuonekana kwenye mitaa mingine, akitukimbia anakwenda kufanya matukio hayo. Kiukweli tuna athari kubwa sana, kwa sababu watoto wengi waliofanyiwa vitendo hivyo, wengine wanaogopa hata kwenda shuleni, wengine wanaombwa mpaka wasindikizwe na wazazi wao ili wafike maeneo ya shuleni, na wengine wakifika kwenye yale maeneo ambayo walifanyiwa hivyo vitendo, yale mapagara na vichochoro walivyofanyiwa matukio hayo ya ulawiti, huwa wakifika maeneo hayo watoto wengine huwa wanazimia kabisa. Mkakati wetu, kwa sababu tumeshafanya mikutano mingi na wananchi, lakini wakati mwingine tunaona kama wananchi wana uoga fulani kutueleza moja kwa moja kuhusiana na jambo hili, kwa sababu ya kuwa na hofu ya kuwa aidha tunaweza tukawachukulia wenyewe hatua. Kwa hiyo hivyo wananchi wetu wanaogopa kutoa taarifa za moja kwa moja, lakini tumeona kwamba kwa sasa ni vizuri tukafanya mikutano, lakini tuwaruhusu wananchi waweze kuandika wale wanaowahisia, ili watakapotuandikia hao basi ndio tufanyie kazi hilo. Kuzungumza na wananchi wanapotupa taarifa, wengine wanasema kwamba inawezekana ni ushirikina, kwamba watu wanafanya vitendo hivyo kwa sababu ya maagizo ya waganga wa kienyeji, kwamba wakifanya vitendo hivyo watapata pesa. Lakini tunapata taarifa zingine kwamba inawezekana Hawa watu ni kwamba wanataka kuwaaminisha wananchi kwamba watoto wote wakikaa shule za bweni basi kuna usalama zaidi kuliko kwenda kwenye shule hizi za serikali. Ndio hayo mawazo ambayo tunayapata kutoka kwa
MAPUTA exclusive talk beat. MAPUTA exclusive talk beat.